Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi, ikhwani, kuna jambo ambalo yaghfalu anhu kathirun min almuslimin, wengi wetu tunakuwa ni wenye kughafilika nalo, jambo ambalo amrun yasir wa huwa sababan adhiman liijabati dua, jambo sahali lepesi ambalo ni moja ya sababu ya kupokelewa dua zetu na kukubaliwa dua zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lenyewe, idha aradta an-nawm fatawadda wa nam mutawaddian, ni kile kitendo kabla ya kulala usiku ukachukua udhu, bimaana ukalala usiku hali ya kwamba una udhu. Katika hadithi sahih asema Mtume alayhi salatu wasalam, man ta'arra min al-layli ay istayqadha, yule ambaye amelala usiku ghafla usingizi ukakatika, ghafla akaamka kutoka usingizini. Baada ya kuamka kutoka usingizini akataja maneno haya au akatamka dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kusema Allahumma ighfirli, au daa ustujiba la, au akaomba chochote, akaomba dua yoyote ile yenye kheri juu ya dunia yake na akhira yake, ustujiba la, atakuwa ni mwenye kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani katika sisi ambaye yuwajiona amejitosheleza katika dunia yake na akhira yake kiasi ya kwamba ataona hahitaji kheri yoyote ile kutoka kwa Mola wake? Asema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, enyi watu, hakika nyote ni mafakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ufakiri uliozungumzwa hapa si kwamba hatuna tunachokimiliki, si kwamba hatuna mali, si kwamba hatuna majumba na magari, hapana, bali ni kwamba sote vyovyote itakavyokuwa sisi ni wahitaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaendelea kuwa ni wahitaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekamilika kiukamilifu ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nani katika sisi ambaye hana dhambi anaotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amsamehe? Nani katika sisi ambaye hana aibu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala amstiri nayo? Nani katika sisi hana shida, hana matatizo, hana dhiki? Nani wa kumwelezea zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa ule wakati ambapo umelala usiku, ghafla usingizi ukakatika, ni mojawapo ya fursa iliyokuwa kubwa kuitumia ndugu yangu Muislamu, kumwelezea Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, matatizo yako, sababu dua wakati kama ule inakuwa yenye kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii sahali, haitakuomba kwamba uondoke kwenye godoro lako uende ukachukue udhu. Pale pale usingizi umekatika, pale pale umeamka kutoka usingizini, ukatamka maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kisha baadaye ukaomba lolote chochote kile unachokitaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuipokea dua yako. Nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.